Baba, nimekuita hapa ili tuweze kuja kuzungumza mimi na wewe. Sitaki kukutia pressure baba yangu na wala sitaki uwaze, kwa sababu mimi mwenyewe najiweza na naweza kujipambania. Shangazi Joyce kuna mtu ambaye alimtuma aweze kuja kuniumiza, na nilijaribu kumchunguza yule mtu, ndipo aliponiambia kwamba ni Shangazi Joyce, na alimwambia kwa malipo ya awali atampa milioni 2. Nimemwambia yule kaka akachukue hiyo milioni 2 na baadaye arudi aje aniambie wamefikia wapi. Then mimi nataka nikamwone Shangazi Joyce. Nimekwambia ili nitakapoenda kumwona Shangazi Joyce asije akaseme kwamba mimi nimemvamia, kwa sababu mtu ambaye anataka kukufanyia ubaya anaweza akafanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo baba yangu, nakuomba, yaani hakuna haja ya wewe kuanza kujitia pressure na vitu vingine kama hivyo. Nimekwambia tu ili uweze kujua kama mzazi.
Huyu dadangu naona sasa amefika mbali, naona sasa anataka kunipanda kichwani. Mimi mwenyewe nimetoa pesa yangu nikaenda nikamnunulia nyumba nikamkabidhi yeye na watoto wake ili waweze kukaa mbali. Kwa nini anataka kukuzuru? Anawezaje kuzuru damu yangu? Wewe una tofauti gani na Marco? Una tofauti gani na Sharon? Kwa nini afanye vitendo vya kikatili namna hiyo? Kuna kitu chochote ambacho umemwibia? Hapana. Sasa kwa nini akufanyie hivyo? Hata kama umemwibia, huyu inabidi nije nimpeleke polisi, akakae kwanza gerezani na ule uzee aone jinsi ilivyokuwa tabu.
Baba, najua unanipenda na najua unanijali sana. Kwa sasa mimi naomba kwanza nizungumze na shangazi, halafu endapo nikishindwa nitakupa nafasi baba yangu ukapate kwenda kuzungumza naye. Lakini kwa sasa hivi we niachie tu mimi na shangazi tuweze kuzungumza, kwa sababu mimi ndo ambaye ananitaka na mimi ndo ambaye nitampatia neno langu.
Wewe, naona sasa umeridhika, umechukua kibarua changu. Eh? Naona sasa umeniweka bench. Sikiliza nikwambie, unajua huku chooni mimi nasugua na nini? Navaa ile gloves, nashika choo, nashika mbonda zenu. Umesikia? Sasa wewe ni zamu yako. Unataka nikuazime sasa vifaa vya kazi, uanze kufanya kazi. Manake ulikuwa kila saa unakaa huku chooni. Yaani nikikuondoa kwenye eneo langu la kazi unang'ang'ania. Nikikuondoa unang'ang'ania. Sasa anza kujiandaa. Na umekuja na lipostiki kabisa umepaka. Umempakia nani hii lipostiki? Ni hizi nzi huku chooni ama ni nini ambacho umekipakia hiyo lipostiki? Si nilikwambia lakini angalia sasa kilichokukuta. Ni mdomo, ni mdomo, ni mdomo tu. Utasugua hicho nakwambia, na sasa hivi ni zamu yangu mimi kuweka huko mbonda kama ulivyokuwa unaweka wewe.
Nadhani wewe haunielewi. Ni nani ambaye asafisha mbonda zako? Nakwambia mbonda zako utasafisha mwenyewe. Nani anasafisha mbonda za kimaskini maskini? Eh? Yaani uje uweke kitutu chako huku alafu niambie mimi nisafishe. Nisafishe. Sikiliza nikwambie wewe mama, wewe umechanganyikiwa kabisa. Ulitaka nisijipake lipstick. Unanioa wewe? Eh? Au una mtoto ambaye anaweza kanioa mwenye pesa? Sasa unataka nisijipake lipstick kwa sababu gani? Alikwambia mimi nasafisha choo ni nani? Utasafisha choo, mimi nitakapa nitakusimamia. Mimi nimeletwa kama msimamizi wako. Umesikia wewe mama? Umechanganyikiwa nini? Eh? Una akili nzuri kweli? Una akili timamu? Yaani mimi Zamira na uzuri wangu wote huu na hii makeup ambayo nimepaka ya gharama na lipstick nikajazia juu, nije nisafishe choo, nije nisafishe choo tena ni hey, wewe afadhali hata zingekuwa ni mbonda za mabosi ni rahisi kuzisafisha. Mbonda yako wewe. Yai, wewe mimi nitaenda wapi nao mavi yananuka namna hiyo? Hebu niache.
Hata umesema ni nani asafishe choo? Eh? Unafikiri sijamsikia ule mtu mfupi vizuri? Wewe ndo ambao umeambiwa usafishe choo. Na tena ukileta ujinga nasema asafishi choo, asafishi choo, asafishi choo, anakataa.
Tuone kama huyo mtu mfupi ajaja hapa sasa hivi. Wewe unajidia mbabe. Mimi ni mbabe na ni mwenda wazimu kuliko wewe. Tena usinicheze nimekwambia. Tena we hivi unasema nini?
Hasafishi choo, hasafishi choo, hasafishi choo, anakataa.
We na we ni nini? Mbona waruwaru namna hiyo? Sasa unapiga kelele za nini? Unataka yule mtu mfupi aje hapa alafu aje nipigie kelele? Unataka nifukuzishe kibarua changu? Mamangu utamtunza wewe? Unajua mamangu yuko huko nyumbani nakwambia anaumwa, yaani anaumwa amelelembuka lelembu amelala kitandani. Hapo inabidi mimi nipeleke kila kitu. Eh? Alafu una kazi kupiga kelele. Nakwambia nikifukuzwa kazi nakuja na mamangu nyumbani kwako. Sijui hata unakaa wapi. Yawezekana hata una mahali pa kukaa wewe unalala hata huko barabarani kabisa. Yaani sasa hivi unataka kuniletea mimi balaa kabisa. Eh? Na ngoja aje hapa. Nasema umechanganyikiwa, kuna dozi ambayo hujamaliza vizuri, mshenzi mkubwa wewe.
Endelea kuweka ngwe, nipige kelele nyingine. Ya kwambia kelele nyingine ni watu watajaa huku chooni. Yaani watajaa huku chooni kama wamechanganyikiwa, kwa sababu hiyo kelele nitakayoipiga hutoamini maishani mwako mote. Eh? Nikaweke mbonda usafishe ama usafishe. Sema moja ama nipige kelele, nikungute kelewia nguvu. Yaani nipige ukunga mpaka bati lipasuke. Eh? Wewe nasikiliza nikwambie, Usafishe vizuri. Hii kazi ya chooni inaonekana inakufaa sana. Naona na leo umevaa ma love love. Haya malove ndo atakuwa una love choo. Yaani we mama, yaani naona umekaa kijangili jangili, yani unataka uniharibie kazi. Haya, nenda mamangu. Hiyo mbonda mimi nitaisafisha. Nitasafisha tu kuchooni japo inanuka jamani, nani atanisaidia jamani? Nikitoka hapa nitakuwa nanuka mavi jamani, na ili shati langu nilivyonunua la begeli jamani, Samira mimi nani ameniambia nikute haya? Nimekoma yani kupiga umbea huku chooni. Yaani bora nikakae jikoni nipige umbea jikoni hata nitakula. Huku chooni, yaani hizi nzi zinavyofurukuta. Yeye. Samira mimi sijui nitafanya nini jamani. Ai! Yaani nimechukua kazi ya huyu mama. Haya, nenda. Sawa. Hiyo ndo adabu ambayo unatakiwa ushike. Umesikia wewe? Yaani hapo moyo wangu umeburudika baada ya wewe kufanya usafi wa chooni. Yaani mtu mfupi kumbe kuna saa anaweza hata akanifurahisha. Amenifurahisha mtu mfupi. Yaani amenifurahisha kweli kweli. Sema tu mimi na yeye tuna mambo yetu bado hatujamaliza. Lakini ningeenda nikampa zawadi, hata ningemtengenezea kikombe cha chai kizito kizuri kina ambacho kimewekwa iliki, mdalasini, tangawizi kidogo, lakini kwa sababu mimi na yeye hatujamalizana, hatapata chai ya rangi iliyosimama. Ehe, wewe ngwaranja ngwaranja zako umezileta huko kwenye duka langu za nini? Mbona umekuja kunitilia nuksi wewe? Eh? Leo kweli nitapata wateja? Wewe umefika kwenye duka langu na aliyekuonyesha kwamba uje hapa ni nani? Eh? Una hela kununua kitu chochote kwenye hili duka wewe? Hebu fanya uondoke. Usinichefue binti, fanya uondoke. Eh? Usije ukanitilia kimavi bure kwenye duka langu nikashindwa kuuza siku ya leo. Na nilivyojiandaa na nilivyokuwa na moods nzuri, usije ukaniharibia moods kabisa. Fanya utoke, toka toka toka. Usinitie kichefuchefu bure nikaanza kutapika. Manake kwa hali uliokuwa nao na harufu uliokuja nayo yaonekana umetembea sana wewe. Yaani utake usitake, mie ndo mke mwenzio. Aidha unataka ama hutaki. Alafu sikiliza nikwambie, mimi sikusema Mr. Lee akukatae. Mimi ni mzuri, Erica najiamini na najiamini kila kona. Na sikukwambia kwamba usisome uje uuze duka. Acha hasira, na kama haujapata wateja nalo pia sio kosa langu. Umesikia? Kubali tu, mimi ni mke mwenzio ambaye nimejaa kila kona, na bado nilikuwa nikutupia hata kapesa leo kakula, lakini naona mwenzangu, hasira uliokuwa nao aka kapesa kangu bora tu niondoke nako, kwa sababu kwa hili duka ninavyoliona hata nguo zenyewe sizioni ambazo utaniuzia mimi nikavaa. Kwanza sivaagi nguo za aina hii. Mi navaa nguo kutoka Turk, navaa nguo kutoka America, navaa nguo kutoka Netherland. Eh? We unazo hapa? Una brandi kubwa kubwa kama hizo? Mm? Wewe kwa nguo gani ambazo unavaa? Hebu niangalie mimi alafu ujiangalie wewe. Wewe nguo zipi hizo ambazo unavaa? Ni hayo masarambusu ambayo umevaa? Sijui umeokota wapi ndugu yangu. Mimi hizo nguo hata shilingi 200 nikizikuta barabarani tu siokoti. Wewe umevaa tena unajidai ni mzuri mzuri kuliko maelezo. Sasa sikiliza nikwambie, mi nawajua wasichana mjini nyinyi, dawa tu umemwekea Mr. Lee na nini ukajiona sasa umeopoa mdosi. Sikiliza nikwambie, kampuni yenyewe ile bado siku mbili tatu tu inakufa, unaenda nyumbani kwenu, upo na wakati huo nikwambie tu, angalia hili duka, hili duka ni very expensive, yaani hauwezi hata kuimagine. Na aliyekuambia kwamba mimi sijasoma, my dear, amekudanganya. Upo we umesoma, lakini akili hauna. Una kazi tu ya kuruka na mabwana watu basi. Kuna kingine unachokitaka? Kama hautaki kitu kingine cha usmangala, naomba uongoze njia utoke mapema kabla sijakuharibu. Wewe sikiliza nikwambie, umesikia? Shukuru Mungu kwa huo weupe ambao Mungu amekupa, weupe wa ubuyu. Yaani angekupa my color, my skin color, yaani ungekuwa kitu cha ajabu, kwa sababu yani ulivyo, yani sijui hata umeumbwa umbwaje, sijui umeumbikaje. Sikiliza nikwambie, unajua sisi the black one tuko very beautiful, alafu tunajiamini tena, tunajiamini kweli kweli. Wacha nikwambie, ndo maana Mr. Lee ametoka kwako akaja kwangu, kwa sababu anajua kwa Erica kila kitu kipo. Niko package ambayo imejaa, siko nusunusu kama wewe. Unajiuzia hivi vinguo tu hapo, unajidai sasa ume own the store, eh? Wacha niende, hauna hadhi ya kupata pesa yangu, bora niondoke tu. Nakwambia we kinyamkela, yaani Mungu angekupa akakupa tu, hata ukatembelea makalio, dunia tungeiona chini juu. Hey! Vipi dada, hapo ulipo yani unanukia nyama ya kuchoma kwa juu ambavyo lilivyokupiga.
Na ilo jasho unavyolinukia, hata deodorant yenyewe hauijui. Sijui hata kama umejipaka. Hebu ninusie, sikia harufu yangu mimi. Sikia manukato, manukato ya Pemba. Mzigo unanukia bwana, eh? Yaani akiingia mtu yoyote, sio duka tu, na mwenye duka mwenyewe anavyonukia. Sasa wewe kwa vipesa gani ambavyo unaweza kunipa mimi wewe, eh? Hebu nenda kapande daladala, sijui train, sijui kitu gani, uende nyumbani bwana, ama nikupe lift. Can I give you a ride? Ama ni nini ambacho unataka? Hebu fanya utoke bwana, toka! Usintilie giza kwenye duka langu bure.
Niambie Mafuvu, kazi umeifanya vizuri eh? Umekata kichwa ama umekata mikono ama umekata miguu eh? Yaani umemchakaza vizuri, kwa sababu yule binti simpendi, simpendi kuliko maelezo. Amekuja amenibadilisha maisha yangu, yaani kaka yangu na mimi sasa hivi tumekuwa ni mtu na mbogo, ni mbogo yani eh? Yaani ametenganisha familia yetu. Wakati tunatoka katika titi la mama yetu, mama yetu alisema tusitengane, na alimwahidi mama kwamba atanisaidia mpaka mwisho, lakini sasa hivi naona amekuja amenitupa kwenye kile kijumba, hata kunisalimia nisalimii. Haya, niambie, huyo msaliti umemkata kichwa?
Misi unaniaminia, lakini yani nimembandua mibao, nimembandua mibao, nikamtia ngeta. Shangazi, sikiliza sasa nikuambie, yaani damu zimembubujika, sijui ana magonjwa ya pumu, sijui ana nini, yaani nikashangaa mipovu yaanza kumtoka mdomoni. He, Mafuvu si nikakimbia, nkajua nshaua. Sasa sijui huko tunazika, tunasafirisha, shangazi ushajipanga.
Yaani Mafuvu umenifurahisha, yeah! Mafuvu, yeah! Nilivyofurahi sijui nikwambieje kijana wangu. Yaani umekosea, ungekata na sikio kidogo ili akija nione nyama ya sikio imeondoka. Najua yule binti yangu Flora akirudi jioni atanihadisia. Sasa sikiliza nikwambie, Tayari nimeshakuwekea kiasi kadhaa kwenye Tigo Pesa, utaenda kutoa kiasi hicho kwenye Tigo Pesa. Ukimaliza sasa kazi, yaani ukimmalizia kabisa, njoo utakuja kuchukua ile milioni 3 nyingine ambayo imebaki, na najua kizingiti kitakuwa kimetoka katika mlango wangu. Sasa naweza nikapita free bila kusua na usumbufu kabisa. Asante sana kijana wangu.
Yaani utafurahi zaidi, si unanijua Mafuvu, kitaa kikosei eh? Yaani sisi ndo watu wa kitaa, yaani tukichakachua tunachakata eh? Yaani nikamtia ngumi, nikampiga bao, nikamrukia kichwa eh? Nikashangaa nywele zake zote za utosi zikaama. Kwa hiyo wewe kuua tu, mbona rahisi, mbona mteremko.
Ni Mafuvu, ukimalizia ile mtu, yani mimi nitafurahi zaidi eh? Nitakupa pesa nyingi zaidi eh? Utafurahi huku duniani, utaishi vizuri, lakini usiache alama, watu wasijue kama ni mimi eh. Sasa Mafuvu, sikiliza nikwambie, wacha niondoke kabla mtu hajatuona hapa akaenda kumwambia, wacha niende.
Usiniambie sasa umeanza kunitafuta, yaani unanimisi, unanikumbuka. Hayo mapenzi ungekuwa unafanya ujanani, usingeenda kuzaa na yule mzee wa jirani, kwa sababu huyo mtoto wako Lorenzo mjinga mjinga, najua ulizaa na yule mzee wa jirani, yaani ulinipiga kona nyingi. Sema tu mimi niliamua nilee, nifanyeje sasa wakati ndo ushanibebesha mzigo, nifanyeje?
Yaani Floresti, unanitafutaga tu ugomvi, unanitafuta ugomvi, yaani unatafuta niongee, unatafuta nitokote toko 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 toko, yaani unataka unipandishe sasa pressure eh? Yaani wewe ungekuwa huo mdomo namna ambavyo unavyoongea ndivyo namna ambavyo unatafuta pesa, sasa hivi tungekuwa mabilionea. Yaani nakuona tu unaongea, unafukuta unafukuta, unakorota eh? Floresti eh? Wewe ni nani? Si mwanaume wa hii nyumba? Hebu fanya ukalete chakula eh? Huko jikoni nimebandika ndizi, tena nimeweka ndizi na magadi. Hiyo ni chakula gani? Hiyo ndizi na magadi ni chakula gani? Hebu angalia jinsi ambavyo nimekonda. Ni hebu angalia, badala unilishe vizuri katika huu uzee wangu, yaani ndo una kazi ya kunilisha mi magadi eh?
Sasa wewe unataka kunikupe nini? Nikupe nini eh? Yaani nikafanye kazi nivunjike kiuno kwa mtoto wa jirani eh? Kwa mtoto. Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nataka kitoto kibichi kibichi, kitoto kidogo kidogo. Wewe mwenyewe kiuno yako imeshakauka, kiuno imekauka, yaani ukishika inalia kaka kaka. Wa nini mimi tena wewe eh? Ndo nianze kukutunza nikavunjike kiuno kwa ajili ya kukutunza wewe? Hebu niache mimi bwana eh? Eh?
We mwanamke, yaani wanawake wengine wanaongea kama cherehani. Hayo maneno ambayo ungekuwa umeyatoa huko mdomoni, ungekuwa yaani ni pesa, jinsi ambavyo na wewe unatafuta pesa, yaani tungekuwa mabilionea. Hebu niwache mimi, eh? Kwanza mimi, hebu niangalie nilivyo na Lorenzo namna ambavyo alivyo. Lorenzo anafanana na mimi? Anafanana na mzee Meeda hadi huko. Hebu naenda zako huko.
Yaani hapa sijui niende kwa msukule nikauwashe moto ama niende kwa mamdogo eh? Nichague wapi sasa? Nikienda kwa msukule nikiuwasha moto, ina maana msukule ni mpole, hata mpigana na mamdogo. Wacha niende kwa mamdogo nikauwashe moto, nimwambie Baba Dorian ameleta kitoto kidogo, najua atapata moto, atawaka moto, atakuja pale, ataramba kwenye lile geti, atang'ang'ania geti. Hey, mamdogo ninavyomjua yuko kama popo, yaani anaweza akakaa pale analinda akimsubiri Baba Dorian aje. Hey, sijaona ugomvi siku nyingi, yaani nataka wazipige wazikunje. Yaani mamdogo sijaona akitikiswa makofi siku nyingi. Hey, natamani. Wacha niende kwanza nikamtie moto, alafu nikija nyumbani nakaa natulia kimya, nasaga na tujuice, nakunywa na tujuice ili nisubiri sasa wakati wa movie uanze. Alafu leo mbona najaribu kupita, hakuna mtu hata ananiambia umependeza binti eh? Yaani nimepiga kinjenga changu cha sketi, yaani kimewamba hatari eh? Na hivi viatu vipya pia eh? Na wigi jipya, lakini mbona hata wababa waniiti eh? Hata sisikii ps, ps. Au kuna kitu, kuna mtu kashaniekea zaiko, yaani sionekani eh? Yaani itabidi nikaoge na maji ya baridi kidogo huko baharini ili nitoe inuksi, kwa sababu nisije nikawa natangatanga kama mamdogo. Si unamwona mamdogo anavyorukia rukia, mara akamate kwa nguvu, mara wamtaki, mara afungie wengine ndani eh? Mi sitaki kuwa kama mamdogo, bora nikaoge na maji baridi huko baharini.